Sheria tunaweza kusema kwa miaka kama 10 hivi, naweza kusema ilikuwa dormant au ilikuwa inatumika kifungu kimoja. Kuna michakato ambayo imeanza kwa ajili mosi ya kuifanyia marekebisho, kwa ajili ya kuifanya iendane na wakati kama tunavyozungumza. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa yapo ambayo ni ya kisheria, yanahitaji mchakato wa kisheria.
Nao baadhi ya maafisa biashara wamesema utekelezaji wa sheria iliyopo kwa sasa umekuwa hauridhishi na kuomba serikali kufanya haraka marekebisho hayo yatakayosaidia kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato yanayotokana na leseni za biashara.
Tukiangalia hizi sheria na sasa hivi kiuhalisia, hali halisi ya maisha, hali ya maisha ya sasa ni tofauti na hali ya maisha ya nyuma. Na pia tukiangalia mifumo sasa hivi tunatumia mifumo ya teknolojia ya sasa, na hizi sheria mara nyingi zilikuwa zinalenga mifumo ile ya nyuma ambayo haikuwa ni ya kidijitali, lakini sheria hizi zikifanyiwa marekebisho zinaweza zikatusapoti hata kuendana na hii mifumo tunayotumia katika ukusanyaji wa mapato.
Marekebisho yamefanyika, lakini tulikuwa tunahitaji sasa tupate yale marekebisho ya ujumla, kwamba hii sheria imekuwa na marekebisho mbalimbali katika hatua mbalimbali, ila sasa tunataka tupate ile ya ujumla, kwamba hii sasa ili hata mtu akienda kuifanyia kazi iweze kuitumia kiurahisi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mwanza, mimi ni Wellington Masele wa ITV.
BRELA, tunaipa utu wa kisheria biashara yako.